Naitwa Abdi Sango, kamishna msaidizi wa polisi na ndio mkuu wa usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam. Tukizungumzia hali ya usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam kwa mwaka jana ukilinganisha na mwaka juzi, na kwa kuwa lengo kubwa la usalama barabarani huwa ni kuzuia ajali, kwa kweli tunaweza kusema kwa mwaka jana tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Tumepunguza ajali kwa 67%. Haya ni mafanikio makubwa, lakini mafanikio hayo makubwa yametokana na nini? Kwanza kabisa ni utoaji wa elimu ya usalama barabarani. Tumejikita zaidi kwenye utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa makundi yote yatumiayo barabara. Kwanza tumeanza na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Tumeenda kwa bodaboda, kundi ambalo limekuwa ni kubwa na kundi ambalo liko hatarishi sana kwenye ajali, lenyewe likihusika wenyewe au kusababisha ajali. Lakini tumejikita zaidi kutoa elimu kwa madereva wa daladala. Stendi zote za daladala tunatoa elimu, lakini stendi za mabasi makubwa wanaenda mikoani tunatoa elimu. Lakini tumekuwa tukishirikiana pia na vyuo vya udereva ambavyo ndio huwapika madereva. Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, tumekuwa tukiratibu mafunzo ya huko yanavyoenda, na kuna wakati tunaenda kufundisha, lakini tumekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa inakuwa ni elimu yenye thamani, quality education, ya kuwabadilisha madereva au kuwafanya wapate elimu, wajue sheria za usalama barabarani, alama za barabarani na michoro yake na ishara za askari wanazozipewa. Kwa kweli elimu inatolewa kwa kiasi kikubwa na watu wameweza kuielewa. Lakini si hivyo tu, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na vyombo vya habari na waandishi wa habari. Tumetoa elimu kwenye TV, kwenye redio na kwenye magazeti. Na hii imesaidia sana watu kupata uelewa na kutupa ushirikiano wa kutoa taarifa mbalimbali za wanaovunja sheria au vyombo vibovu barabarani. Niseme tu wananchi, tuendelee kushirikiana. Kwanza elimu tunayoipata tuifanye, tuiweke kwenye vitendo. Lakini la pili, elimu tunayoipata iweze kutubadilisha. Tunasema acquiring of knowledge transforms a person from primitivity to advanced stage. Sasa ni vizuri wananchi, mnapopata elimu ya sheria za usalama barabarani tuzizingatie na tuziweke kwenye vitendo, kwa sababu tunasema tusipotii sheria za usalama barabarani hakuna mtu ambaye yuko salama. When drivers disobey the laws of traffic laws, no one is safe. Kwa hiyo nasisitiza sana, wote tunapopata elimu ya usalama barabarani tutii sheria hizo ili tuwe salama wote tunaotumia vyombo vya moto. Na hakuna maisha bila elimu, bila kusafiri. Lakini kwa nini mafanikio ya pili ni operations mbalimbali tulizokuwa tunazifanya jeshi la polisi. Tunaita enforcement. Baada ya education tuliingia enforcement. Enforcement ni pale tumeshatoa elimu, tunaingia barabarani kufanya operations, kuangalia madereva kweli wanatii sheria za usalama barabarani. Wale wote ambao hawakutii sheria za usalama barabarani tuliwakamata na tuliwaadhibu kwa mujibu wa sheria. Bodaboda wenyewe tuliwakamata na tuliwaadhibu kwa mujibu wa sheria. Kwa kufanya hivyo, pale sasa imeweza kuona kwamba kile tulichokuwa tumekielekezwa kweli tuenda kinyume, pale tunaadhibiwa. Lakini pia madereva ambayo walivunja sheria au wakasababisha ajali, wengi tuliwafungia leseni kwa mujibu wa kifungu cha 28 kifungu kidogo cha 3. Ukisababisha ajali ukasababisha kifo, unatakiwa ufungiwe leseni. Ukasababisha ajali ukasababisha majeruhi, ila ukakimbia hujaja kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au kituo chochote cha polisi zaidi ya masaa 12, unastahili kufungiwa leseni. Ukiendesha chombo cha moto hali ya kuwa umelewa, unafungiwa leseni. Kwa tuliwafungia leseni madereva, na baada ya kuona hivyo wengi wakawa wanatii sheria.